Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa BONGO 1 MEDIA, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo tumeweza kushuhudia mchezo safi kabisa wa raundi ya 20 kwa Da Young African dhidi ya Kagera Sugar, na mchezo ambao umemalizika kwa draw ya magoli 3-3. Huu ulikuwa ni mpira ambao ni wafunga ni kufunge. Kagera Sugar wameanza bao la kwanza, lakini pia Yanga wakarudisha, yani ilikuwa ni funga na kufunga, funga na kufunga hadi mpira unaisha. Yanga Sports Club wamekubali tena draw nyingine, na tukiangalia na mchezo uliopita dhidi ya Mbeya City walikubali draw ya bao 1-1, na leo wanakubali draw nyingine dhidi ya Kagera Sugar. Na hadi hivi sasa wamecheza michezo 20 wakiwa wamedraw mara 7, wamecheza michezo 20 wakiwa wamedraw mara 7 na wakiwa wameshinda michezo 13, na wanatimiza jumla ya alama 46 wakiwa bado ndo vinara wa ligi ya Vodacom Tanzania. Je, unazungumziaje hii draw ya hii leo ambayo Yanga Sports Club wameipata? Lakini pia una lipi la kuzungumzia kuhusiana na mchezo wa leo? Tumeona ni mchezo ambao imepatikana penalty moja ambayo wameipata Yanga na ikafungwa na Tuisila Kisinda. Mambo bado yanaendelea kuwa moto na ligi ya Vodacom Tanzania raundi ya pili imechangamka. Tutegemee kuona matukio mengi katika uwanja, wachezaji, makocha, lakini pia na tekniki nyingi tutaweza kuzishuhudia katika raundi ya pili, maana timu mbalimbali zitakuwa zinajinasua zisiweze kushuka daraja, huku pia na timu nyingine zikitafuta Big Four na nyingine zikiwa zinataka kutoa ubingwa wa ligi ya Vodacom Tanzania. Unaweza ukashare maoni yako ipata comment ya comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.